Morara Kebaso accident was not an accident at all. It was all premeditated. Huyo mtu alifuata Morara the whole day. Hata uko M-Pesa zenye alikuwa anaongea na watu, alikuwa hapo akitake video. Maybe kuonyesha watu wenye wamemhire, ati kuonyesha yeah, ako hapa, ako hapa hivi. Alikuwa anatafuta the best opportunity the whole day. Sasa ndio hiyo usiku Morara unfortunately alikuwa na travel usiku. Lakini kulikuwa na giza. Sasa alikuwa anajua ati akimhit hakuna mtu atajua. Sasa ndio akidrive hivi mbele, lakini sasa na huyo mwingine alikuwa anakuja in front. Sasa wakagongana head on collision, wakagongana. Sasa huyu mtu ni amelewa, alikuwa mlevi. Sasa then wali
Wadaku. Guys, me by the sipendi siasa, but let me talk about this Morara Kebaso accident ya jana, because guys, it's all over and it's trending. Yani ina trend kila kila kona, ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda TikTok, yani YouTube, kila mahali ina trend. Yani guys, this was something that was very very well planned. Yani walikuwa wameplan vizuri tena sana, but wakafail. Walifail cause saizi Morara Kebaso ako poa, although gari yake iliharibika, but the guy, he is okay. And jana akapost picha akasema kuwa kama mnajua this guy, tafadhalini, ndio mwenye alikuwa na hiyo gari alitoroka. Accident ili happen na akatoroka akaacha gari. So saizi this morning picha za huyo jamaa zimepatikana. Kuna watu wenye walikuwa kwa hiyo event walikuwa wamechukua video na wengine walikuwa wamechukua mapicha. So kwa zile picha zenye walikuwa wamechukua, this guy anaonekana kwa event yenye Morara Kebaso alikuwa. Alafu tena ika happen wakapata accident, accident ikakuwa ni ya usiku. So hakuna venye tu mtu anaweza kuwa alikuwa kwa event ya Morara Kebaso alafu at night wanapata accident. What a coincidence. What a coincidence. Hakuna kitu kama hiyo inaweza happen. Eh? Hakuna hata kidogo. That means huyu ni mtu mwenye alikuwa pale guys, watu wenye walikuwa pale wanasema this guy alikuwa pale, alikuwa anachukua video. Alikuwa anachukua video. Hakuna venye mtu alikuwa pia amemfuata sana. Hakuna venye mtu atapata accident na nguo tu zile zile na tena alionekana kwa event. Mm? Huyu ni mtu mwenye alikuwa ametumwa na mtu amfuate amuangamize. Morara Kebaso, tafadhali tusaidie. Endelea tu kufuatilia na kutafuta accountability. Eh? Sisi tunakuombea, si tunakuombea, and I'm so happy for the guys vyenye watu wana support this guy. Ukienda pale TikTok jana kwa page, kwa nini yenye, kwa video yenye alipost jana, watu wengi wako pale wanamwambia tupatie paybill, tunanunua gari mpya. You know people really really love this guy. Yaani watu wanampenda na wamesema watajitahidi juu chini kusimama na yeye. But in case Morara Kebaso auliwe, this who is to be questioned is the government. Hakuna mtu mwingine. Tafadhali na waomba, ah? Morara Kebaso, we have kumshikilia. Acheni tushikilie this guy. We have to kumshikilia kabisa kwa hali na mali. Kila kitu, yani kama uko na kitu, try to support this guy because he is fighting for our country. Mahali tunaenda saa hizi na mahali tunaelekea, nchi yetu inaisha for sure. Guys, nchi yetu inaisha and I'm sorry to say this. Ukiangalia mambo ya uchumi, yani Kenya yetu uchumi iliharibika. Watu huku guys, ukienda huku nje, yani watu wamekonda, watu hawana afya, yani watu wako na mashida, watu wanalala njaa, ha? Ukienda tu kama wewe, okay, tunaweza sema farmer ndio mtu mwenye anajulikana tu anakuanga chini kabisa, yani ya watu wengine, although najua farmers wanajaribu juu chini, but ukiangalia tax yenye saizi farmer, yani hata kama uko na ndizi, kama uko na kuku, yani unataxiwa. Kila mtu kila mahali. Walisema ati bolea kwa watu wenye ni wakulima, bolea kutakuwa na bolea, kutakuwa na nini, lakini hakuna. Au watu wanajifaidi wao wenyewe pesa, yani the government iko na pesa mingi, but hizi pesa hatujuangi zinaendanga wapi. It's so sad, ah? Kuona instead watu wenye tumeaminia, watu wenye tumepatia Nchi yetu watuongoze, ile pesa yote tunatoa kwa tax, instead wa build nchi, wao ndio tu wanajifaidia wenyewe. Ndio mnaona mtu kama huyu mwanamke mwenye alikuwa ameenda kudeposit pesa za county, anaenda kudeposit pesa UK. Kwani huku Kenya hakuna bank? Kwani huku Kenya hakuna bank? Why aende akadeposit pesa nje, ilhali hiyo pesa kama angekuwa amedeposit hapa nyumbani, okay, ile bank angeenda adeposit kwa hiyo bank, at least ile transaction yenye angekuwa anafanya, at least hata wale watu wa bank wangefaidika. But yeye anachukua pesa, anapanda ndege kutoka hapa mpaka UK, hizo pesa zote anaenda kudeposit pesa UK. My friend, pesa ya umma, Pesa yenye tunatolea tax, right, left and center. Hakuna kitu saizi haina tax. Ukinunua sweet iko na tax. Kila kitu ukinunua kwa hii nchi iko na tax. Tunalipa tax kila wakati, lakini ile pesa ya kulipa tax ni ya kutajirisha hawa watu, si ya kubuild nchi. Hii pesa inafaa ibuild, this money should build our country, eh? Guys, sometimes I feel so sad. Ni kama okay, kuna mzee wa nyumba, ni tuseme kama ni hii ni boma. Hii boma iko na bibi na bwana. Kitu yenye wanafaa ni wanajenga hiyo boma yao, lakini ili hali au watu wajenge, yani nchi yetu ikae nzuri, hata kama ni barabara, stima, nini, na hata wapunguzie mwananchi wa kawaida, at least aweze kujibuild na aweze pia kulipa taxes zingine. Hao watu ndio wanajifaidi na hizo vitu. Okay, like okay, you are the father. Kitu yenye unafaa, okay, uko na boma, Mungu amekupatia, uko, there is this rad, uko na rad. Okay, unapata pesa, ile pesa yenye unapata, instead ubuild boma yako, wewe unachukua ile pesa unajiekea, ama unaenda kufanya mambo zingine zenye hazifai, eh? Unaenda safari zenye tunasikia ati Ruto kila wakati ni safari safari, yani huwa hapumziki hapa Kenya, kila wakati ni safari za hapa na pale. Watu akina magavana na whoever wenye tumechagua kwa serikali, kazi yao ni waende raha, wakure disco matanga, disco zote, wao ndio tu tunawaonanga, But hawakumbuki mwananchi wa kawaida. Ruto, mtoto wako hapa ako kwa shule, watoto hawana viatu na ni watoto wako, hawana hata viatu. Watoto wako hapa chini, watu wenye yani well wishers ndio wanatoka nje wakuja watengeneze nchi, but you are there, uko na pesa, si ati pesa haziko, you got the money cause kila siku tunalipa tax, but instead ya kubuild hizo pesa mnachukua kwenda kufanya mambo zingine. Yani ni kama ule baba mwenye okay, mnapata pesa ni wewe na bibi yako, instead hizo pesa mujibuild nyinyi wenyewe, anachukua hizo, mwanaume anachukua hizo pesa anaenda kukula na malaya. Wewe na bibi yako mnafanya kazi, mubuild kwenu, mujibuild, but unapata mwanaume anachukua hizo pesa anaenda kukula na malaya, anaenda kutupa huko nje. Unaona kwa wengine huko nje kuna shine na wewe kwako hata hakuna choo. Sasa hivyo hiyo hii Kenya tuko hivyo. Hii Kenya saizi tuko hivyo, eh? Mwanaume anachukua, president anachukua pesa anaenda kufanya mambo zingine huko, hata choo hatuna. Yani that's how, yani ni situation yenye na I'm putting our country in. I'm not here to blame the president, but I'm here to blame the government, watu wenye wako kwa serikali. Tafadhalini, tukumbukeni sisi wananchi wa kawaida. Try to build our country. Sisi tunatoa tax, yani tumetoa tax, tax tumetoa. Si hata mtupunguzie basi, kama hamtaweza kubuild, tupunguzieni hii tax, imekuwa too much. Eh? Hakuna kitu huwezi nunua hii Kenya bila tax. Ukinunua kitu guys, naendanga na nanunua vitu hata kama ni vitu za kujenga, nanunua napata okay, pale chini nimenunua vitu za 20K, unapata pale chini 5K ni tax. Hiyo tax inaenda wapi? Inaenda kwa gava. Inaenda kwa gava, my friend. Ah? Inaenda to the, it is going to the government. Kila kitu ukienda kununua, hata kama ni chakula ya kuku, hata ukienda kununua nini, kila kitu iko taxed in this country. Guys, it's so sad. It's so sad because hiyo tax haiendi kufanya ile mambo yenye inafaa ifanye kwa hii nchi. Hata kama tunalipa tax, tunalipa tax mingi sana, na pia hiyo tax yenye tunalipa si ati ina build. Ha? Watu wanaenda kujifaidi nayo wenyewe. It's so sad. Morara Kebaso, tafadhali continue doing what you are doing and we are behind you until tuone hii nchi yetu imesimama, until tuone hii nchi yetu it is in a good position.
So guys, tafadhalini let's support each other cause kama hatutasapotiana sisi kwa sisi, saa hizi hakuna mtu mwenye tutaangalia ama tumulilie akuje atujengee nchi. We have to build the country ourselves. Acheni tuache na government saa hizi, but what we have, we have to, acheni tulete hawa watu, we have to bring them down no matter what. Lazima hawa watu watarudi. Niliangalia ile nini yenye ilikuwa ya UDA, yani watu ni wa UDA wa chama ya Ruto, but wanasema ha, tunaweza bila Ruto, tunaweza bila Ruto. Sisemi aende, but can he be responsible of this country? Cause yeye ndio tunaangalia kama baba. He is the one we are looking upon to. Sisi ni watoto wake. Tafadhali atuangalie, aangalie nchi, kama ni tax, kama hawataweza kujenga mambo zingine, hiyo tax tafadhali watupunguzie. So guys, I'm sad to see that Morara Kebaso saizi anatafutwa auliwe. So that means hii Kenya mtu atakuwa anaongea anauliwa. Ukienda tu kuongea unanyamazishwa. It's sad. So guys, mi nawaachia hapo. Much love and see you in the next video. Kindly guys, share your thoughts in the comment section, share my videos, like and comment, na nawapenda sana. Yeah. Bye bye.